Nimefurahi mmekuja kunitembelea, lakini pia nimefurahi kusikia kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo kitafanya kazi vizuri kwa ustaarabu, kwa uungwana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hususan katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa hiyo mimi hilo nimelipokea kwa mikono miwili. Lakini pia ni waahidi kwamba mimi ni mtu ambaye ninapenda sana kufanya kazi yangu kwa mashauriano. Sio mtu ambaye ninapenda sana kutumia mabavu. Ni mtu ambaye ninapokea ushauri, ni mtu ambaye nikipewa ushauri unaolenga kujenga, ninaupokea, ninaufanyia kazi, na ninapenda amani pia, kwa sababu ninaamini huwezi kuongoza mkoa ambao hauna amani. Lakini pia dhana ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, watafsiri na watekelezaji wa dhana ya R4 ni sisi wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Na katika mkoa wa Mwanza mimi ndio mtafsiri namba 1 wa dhana ya Mheshimiwa Rais ya R4. Sasa na huu ni msimamo wangu, ni maelekezo ya wakubwa zangu, lakini pia na hata wale walio chini yangu wanatakiwa wafuate mtiririko huu, kwa sababu ndio Mheshimiwa Rais wetu anataka. Moja kati ya majukumu ya chama cha upinzani ni kuikosoa serikali. Sasa serikali ikikosolewa, mimi lazima niwe mstahamilivu, kwa sababu serikali katika mkoa huu ni mkuu wa mkoa ndio namba 1. Sasa kila anayekukosoa au anayekosoa serikali yako ukawa huna subira na uvumilivu, Wenje kasema kesho nataka na wewe uite mkutano ujibu, haiwezi ikawa serikali. Ndio maana rais anasema resilience, ustahamilivu, tuvumiliane, kwa sababu si hatujazaliwa nyumba moja, hatujazaliwa kabila moja, hatujazaliwa dini moja, hatujazaliwa na utamaduni mmoja. Kwa ni lazima tofauti zitakuwepo, lakini wanaoongoza nchi lazima wawe wastahamilivu, maana wanaongoza watu wa vyama tofauti, wa dini tofauti, makabila tofauti, na huu ustahamilivu unatakiwa uonekane kwenye matendo, sio kwenye maneno, mdomo. Nchi ni moja, nyumba ni moja. Wote sisi ni wazalendo kwa taifa letu, lakini wote hatuwezi kuwa chama kimoja, nchi itakwendaje? Kwa hiyo lazima wengine wawe wanaongoza, wengine wawe wanatumonita tunaoongoza. Tunapofanya vizuri watusifu, tunapofanya vibaya watukosoe. Kinachotakiwa ni kukosoana kwa lugha ya staha na ya kuhifadhi heshima ya utu wetu, kwa sababu hakuna mbadala wa utu wa mtu. Ukiwa mkubwa unapenda kuheshimiwa, na wadogo nao wanapenda kuheshimiwa, kwa sababu heshima ndio kitu muhimu katika maisha ya watu. Anayewaheshimu wengine na yeye atafanya nini? Ataheshimiwa. Mimi mkuu wa mkoa nikiwaheshimu nyinyi kwa nafasi zenu za kazi zenu na majukumu yenu, na nisiwaone kwamba nyinyi hamfai katika jamii kwa sababu nyinyi ni Chadema, na nyinyi mtaniheshimu.
Sisi ni wadau kabisa katika maendeleo ya taifa letu na ni watu muhimu chama kwa maana ya chama kikubwa cha upinzani. Kwa hiyo tuna viongozi wapya waliochaguliwa, tunategemea hawa viongozi kwa sababu maoni tunayotoa sisi kwa kiasi kikubwa yanatakiwa yasaidie serikali, kwa sababu hatukosoi tu kwa sababu tunataka kukosoa. Tunakosoa kwa sababu tunaamini kuna masuala kadha kadhaa, maeneo kadha kadhaa ambayo serikali ikifanyia kazi kwenye maoni tunayowapa wanaweza ikasaidia kupeleka nchi mbele. Kwa mfano kama mnasikiliza mikutano yetu juzi, tulikuwa tunajaribu kusema hata aina ya kodi kwa mfano zilizopo kwenye mafuta peke yake. Tulikuwa tunasema ukiangalia taasisi za serikali zinazochukua kodi kwenye lita moja ya mafuta, taasisi zinaweza kufika 20 mpaka zimamoto. Kwa hiyo tunapozungumza haya mambo tunaiambia serikali kwamba hebu jaribu kupunguzeni kodi kwenye mafuta, kwa sababu mafuta ikiwa ghali manake unaenda kuathiri bei ya vitu vyote muhimu katika uchumi. Kwa hiyo tunakosoa kwa nia njema tu na mkuu wa mkoa ndio kiongozi mkuu wa serikali katika mkoa, na hawa ni viongozi wa mkoa. Kwa hiyo ni muhimu wakafahamiana, wakasocialize ili wafanye kazi vizuri. Kwa hiyo mkuu wa mkoa hata akiwa na issue na viongozi wa Chadema mkoa, anampigia mwenyekiti wa Chadema anayemfahamu.
Sio stranger, ambaye angalau wamewahi kukutana katika formal setup, wanafahamiana. Kwa hiyo ndio lengo kuu la viongozi wenzangu hawa kuja niwatambulishe rasmi mimi kama mwenyekiti wa kanda kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kwa sababu mwisho wa siku watafanya kazi pamoja katika mkoa wetu ili kutafuta maendeleo ya mkoa. Hiyo ndio sababu kuu ya sisi kuja hapa leo.
Nukta TV.